Huku taasisi ya utafiti wa kilimo na ufugaji nchini ikianzisha zoezi la utafiti wa udongo katika kaunti 45 nchini. Taasisi hiyo kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Embu imetoa mafunzo kwa zaidi ya wakulima wachanga 60 kuhusu njia ya kidijitali ya kukagua udongo ili kusaidia kutunga sera zitakazoboresha rutuba ya udongo. Samson Njagi ambaye ni afisa wa ukulima katika kaunti ya Embu amesema kuwa wameweza kupata vifaa vya kupima hali ya udongo, huku akijulisha wakulima kuwa iwapo watapeleka udongo wao pale wataweza kupata ujumbe kuhusu jinsi wanafaa kufanya ili kupata mazao bora kutoka kwa mashamba.
Leo tumeweza kupokea vifaa ya kusaidia katika kupima hali ya mchanga ama hali ya mchanga yetu ili tujue kiasi ya ile madini iko katika mchanga wetu. Ile itasaidia katika kuinua mazao katika kaunti yetu ya Embu. Zile samples tuko na kile kituo cha kupima mchanga hapa KALRO Embu ambacho kitakuwa kinasaidia wakulima wetu wakati wanaleta samples pale, wanapimiwa mchanga yao na wanapatiwa majibu.
Njagi pia amesema kuwa kaunti hiyo inanuia kupunguza pengo lililopo katika sekta hiyo kwa kujumuisha vijana katika shughuli ile, ambapo kila wadi itakuwa na vijana 7, wote kwa jumla wakiwa 140. Vijana hao watafanya kazi kwa karibu na wakulima.
Kaunti ya Embu tumesajiri ama tumeleta on board vijana ambao wamehitimu katika kilimo 140, 140, ambao kila wandi itakuwa na vijana, that is agripreneurs 7 katika kila wodi, ambao sasa wataweza kusaidia kupunguza ile gap iko katika extension yetu. Tunajua kwamba wale wafanyikazi ama wataalamu wa kilimo wale wa serikali wamepungua, na hawa vijana wanaingia ili kupunguza ile nafasi iko pale ili wasaidie wakulima wetu.
Peterson Njeru akieleza zoezi lote la kukusanya udongo amesema kuwa wanatarajia kukusanya takriban sampuli 1900 katika kaunti ambazo zitawasaidia kujua ni vipi wanaweza kutunza mchanga wao ili kuleta mazao bora. Njeru akisema kuwa hilo pia litawasaidia kujua ni mbolea gani bora ya kutumia katika maeneo tofauti ya kaunti. Immaculate Karimi, Undugu TV.